Tunasema ni asante Mungu wetu kwa sababu ya kuruhusu ili pia tuweze kusikia neno lako masaa haya. Asante kwa wote ambao Bwana tumefika na wale wanaotutazama. Bariki hili neno, nitumie kama chombo napokuwa nasema na kanisa. Acha neno hili kabebe nguvu litusaidie. Pokea utukufu na pokea sifa. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Good morning. Amen. Kuna wimbo nilikuwa ninausikia wakati nimekuwa akituongoza, inasema, unajua hii accent ya mlima bado ninatafutana nayo, lakini nasema Ngai wa mahinda mothe. Nataka tuimbe huo wimbo.
Nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme
Sakatara. Etereire gatũrũme ka Ngai.
ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia ũkandekera na ũkariganĩrwo ndĩrirĩirie gũgũtũkia na hanane nawe.
Father, in Jesus, Holy Spirit, it is you. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God.
Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ũkagera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme.
Ngaiwa mahinda mothe sakatana na maza. Thank you, Jesus. Jetereire gatũrũme ka Ngai.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. You may be seated in the presence of the Lord. Hiyo nimeisikia hiyo wimbo ukiimbwa na nguvu wakati ambapo our senior pastor amekuwa akituongoza, more especially hapo hiyo Gatũrũme ka Ngai. Can we repeat again? Gatũrũme ka Ngai.
Oh, thank you, Jesus.
What a beautiful day. This is the day that the Lord has made for us so that we can rejoice. I want to welcome you wherever you are into our program today. And if you are there or you are here, can just you open with me the book of Revelation chapter number 4, kitabu cha Ufunuo sura yake ya 4. Ibada yetu ya siku ya leo inazungumza kuhusu kutii, obedient. Itazungumza kutoka katika ango ya kutii na faida zake za kutii. Nilitaka nisome ile kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza, ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: After this I looked, and behold, a door was open in heaven. And the first voice which I heard was as it were of trumpet talking with me, which said, Come up higher, I will show you things which must be hereafter. Praise the Lord. Tuweke Kiswahili, Alex. Kitabu cha Ufunuo tumesoma mstari mmoja tu. Biblia inasema kwamba katika Kiswahili, Baada ya hayo niliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya haya. Praise the Lord. Come higher. Njoo, translation nyingine inasema njoo hapa juu. Praise the Lord. I say praise the Lord. Again I say praise the Lord. If you are saved and you know Jesus is your personal savior, can you shout a better amen? Amen. Biblia imesema katika kitabu hiki cha Ufunuo sura yake ya 4 aya ya kwanza ambaye tumeisoma, neno linasema ya kwamba mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo ambaye ni mtumishi wa Mungu Yohana, ambaye ni mwanafunzi ambaye alikuwa anapendwa sana na Yesu, alijaribiwa kuuawa mara si moja. Aliwekwa mpaka kwenye mafuta yaliyokuwa yanatokota, lakini hayakuweza kumuua. Na walipoona ya kwamba ameyashinda hata mafuta ambayo yalikuwa yanatokota, wakamtoboa macho na wakampeleka kwenye kisiwa kiitwacho Patmos. Waling'ang'ana kumtenga mbali ili asiweze kukaribia palipo na watu, kwa sababu walihofia alichokuwa amekibeba. Na katika mlango wake wa kwanza tunaona akitokewa na malaika. Mlango wa kwanza unaposoma kuna maneno aliambiwa, maneno mawili ambayo yako na nguvu sana. Alinenewa jambo la kwanza kwamba mimi ndio nilikuwa na mimi ndio nitakuwepo. Mimi ni Alfa na mimi ni Omega. Njoo nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kutokea. So katika sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu haineni sana kupandishwa kwake, lakini sura ya kwanza, ya pili na ya tatu ilikuwa inazungumzia mambo yatakayotukia, na akaonyeshwa mambo yanayohusiana na zile kanisa saba. I'm just making an introduction ili uelewe ya kwamba tunapotii nguvu ya kutii inaweza ikaleta nini katika maisha yetu. Mahala pengine unaposoma katika huo mlango wa kwanza, mlango wake wa kwanza unapoangalia mstari wake, mstari wa 5. And from Jesus Christ, who is the faithful witness and the first begotten of the dead and the prince of the kings of the earth, he who loves us and washed us from our sins in his own blood. Verse 6 is a very powerful verse if you want to write there something. And has made us kings and priests unto God and his Father. To him be glory and dominion forever and ever. Praise the name of Jesus. The Bible says katika mstari wake wa 5, ametununua kupitia katika damu ya Yesu Kristo. Baada ya kutununua, ametufanya kuwa wafalme na makuhani. Praise the name of Jesus. We are talking about the priesthood anointing and the kingship anointing. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunanena kuhusu neema ya mafuta ya kikuhani ambaye tumeipokea na mafuta ya kifalme ambayo tumepokea. Mafuta ya kikuhani ambayo tumepokea, tumeletwa kama wana kusogeza ibada kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mafuta ya kifalme ambayo tumeyapokea, ukiangalia ule mstari wa 5 pale inasema, and he has given us dominion, my God, my Father. Praise the name of Jesus. We have the power to dominate. Hallelujah. Tuna nguvu ya kutawala pamoja na yeye. Nataka turudi mahala pale, maana kuna jambo muhimu sana ambalo ninahitaji Uweze kuliona. Na ndio maana huo wimbo kasema, wewe ndio ninangojea mwana kondoo wa Mungu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. I hope nimeinterpret it vizuri. Sikuwa naijua, nimesikia Roho ananiambia wewe ndio nangojea mwana kondoo wa Mungu. Hallelujah. It is you, Jesus, the Lamb of God, that I wait upon you. Kuna mambo ambayo nataka kwanza turudi polepole kwa sababu kuna kitu nahisi Mungu anataka kiingie kwetu. Katika mlango wa kwanza wa pili aliambiwa mambo ambayo yatatukia ya siku za mwisho, lakini mlango wake wa nne anaambiwa panda hapa juu. Kuna vitu hautaviona ukiwa on the same level where you are. Vipo lakini hauwezi ukaviona. Na ndio unaangalia ili kwamba Mungu asungumze na Musa, alimwambia panda wapi? Juu ya mlima. Elijah wakati anatoroka anajiweka kwenye mti wa mretemu akitaka kufa, Mungu akamwambia kula na unywe, na akamwambia panda hapa juu ya mlima. Kuna level ya vitu ambavyo tumeviombea miaka mingi, miezi mingi, lakini hizo vitu hazipo kwenye anga mahala ambapo tupo. Na ndio unaona Mungu katika neema na hekima yake anajaribu kila kuchao kukusukuma. Kuna baadhi ya matatizo ambayo huja katika maisha yetu hayakuangi yamesogezwa ili kuweza kutuangamiza, hayakuangi yamesogezwa ili kuweza kutuvunja moyo, hayakuangi yamesogezwa ili kuweza kututambaratisha, lakini yanakuwa yameandaliwa ili ya kwamba yatuchochee kusonga mbele, maana kuna jambo ambalo Mungu huwa amedhamiria ili tuweze kuliona. Praise the name of Jesus. Come up higher. Panda hapa juu. Katika kitabu cha Danieli sura yake ya 6 mstari wake wa 3. Fungua nami katika haraka kitabu cha Danieli sura yake ya 6 mstari wake wa 3. Daniel chapter number 6 verse 3. Kuna jambo hapo nahisi Mungu anahitaji pia kutupa moyo nalo. Danieli sura yake ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema, then this Daniel was preferred above the president and prince because an excellent spirit was in him, and the king brought to set him over the whole realm. Praise the Lord. Kiswahili nasemaje, Alex? Oh my God. I feel like preaching this morning here. Nasikia Biblia inasema basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora, ambia mwenzako roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Lazima kipatikane kitu kwenye maisha yako ambacho kitaseti record clear ya kukutofautisha na washindani wako na kikuweke mahala ambapo unafaa kuweza kuwa. An excellent spirit was upon Daniel. Na akaonekana, Biblia ya Kiswahili imesema kwamba roho bora. Unaposoma pia katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza inanena ya kwamba ubora uliopo ndani ya Kristo Yesu. Tunapoangalia neno ubora inamaanisha it is a process. Hallelujah. Tell your neighbor it is a process. Kitu hakiwezi kikawa bora ikiwa hakijapitishwa katika process. Process huwa ndio inasababisha kuleta vitu vilivyo bora.
Na process haiwezi ikawa kama hakuna roho ya kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii ni jambo muhimu sana. Tumeona kwamba Danieli alipatikana akiwa na roho bora. Hiyo roho bora ilitoka wapi? Unaposoma historia ya Danieli, watu hawa hawakuwa wenyeji wa ile nchi. Walikuwa ni vijana ambao walikuwa wamehamishwa wakati ambapo Babylon ilikuwa imeteka Israeli. Walikuwa ni wafungwa katika nchi ya kigeni, lakini roho ya ubora haiwezi kafungwa. Haleluya. Makatarabazaya. Hallelujah. When the spirit of excellence is in you, no matter how competition is, no matter how toughness life inaweza ikaja katika maisha yako, excellence haifungiwangi. Watu walio bora hata wakiingia kwenye gereza, wale watu ambao wameshawahi kufika kwa gereza, maana sijawahi. Watu ambao huingia kwa gereza wakiwa ni walimu hawafungwangi kwenda kwa mashamba, wanaruhusiwa kufundisha kwa sababu professional haiwezi kafungwa, ubora hauwezi ukazuilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ili mtu aweze kuwa bora, hauwezi ukawa bora if you settle for less. Hauwezi ukawa bora if you are comfortable for less. Na ndio every time wakati ambapo Mungu anapoangalia jambo nzuri ndani yako na anaona uko comfortable, lazima alete msukosuko kutingize. Na huo msukosuko unapokuja kukutingiza, huwa Mungu hajamaanisha kukuangamiza. Anakutingiza, anakuweka usiwe comfortable because there is a level ambaye anahitaji uweze kuifikia. Praise the name of Jesus. There is a level ambaye Mungu anahitaji uweze kuifikia. Level ya finances. Sometimes lazima akuweke katika maisha ya kukosa peni kwenye mifuko yako, ili usikae comfortable na zile peni chache ambazo umekuwa nacho, uanze kutafuta Bwana. Unapoanza kutafuta Bwana, unainuka kutoka mahala pale ulipo, unaanza kuona Yesu kwa njia ya urahisi na kwa njia ya uwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Come higher. I want to show you something. Genesis chapter number 41. Mwanzo sura yake 41 mstari wake mdogo wa 38 na 39. Hapo ndio tunaenda, tutamalizia mafundisho yetu mafupi asubuhi ya leo. Naamini kuna jambo Mungu ananena na wewe asubuhi ya leo. Mwanzo sura yake ya 41 aya yake ndogo ya 38. Nitasoma 41, 38 and 39. 38 Biblia inasema hivi: And Pharaoh said unto his servant, can we find such one as this is, a man in whom the Spirit of God is? Ndio mwimbaji akasema, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Tell your neighbor, tumpate wapi mtu kama huyu? Ambia jirani yako, tupate wapi mtu kama huyu? Are you sure imetoka kwa moyo? Karabasikita. Wakati unasikia neno tumpate wapi mtu kama huyu, kumaanisha it is very rare to find such a person. Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Tell your neighbor, the person you are referring to, I am the one. Hallelujah. Ambia jirani yako, ule mtu ulikuwa unaulizia ndio mimi, because the Spirit of God liveth in me. Pigia Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo. Shangilia Yesu kama unaamini Yesu. Hallelujah to Jesus. Farao akasema, Uncle Sam, hivi ni wapi tena tunaweza tukapata mtu kama huyu? Hii ilitokana na wapi? Kulikuwa na watu wengi katika zama zile, lakini hii ilitokana because Joseph interpreted the dream of the king. Hallelujah. Makatara Messiah. It is our season to interpret the impossible. Praise the name of Jesus. If you are able to interpret the impossible, then elevation is your friend. Then elevation is your portion in the name of Jesus. Kama una uwezo wa kutafsiri ndoto ambazo ni ngumu, ndoto ambazo haziwezekani, kuinuliwa ni fungu lako, kubarikiwa ni fungu lako. Where can we find such a person? Ah, Shakayandarabakaya. I don't know if I'm talking to the rightful church this morning. Sijui kama nanena na kanisa ambalo ingelifaa ujumbe huu tufikie. Bwana Yesu asifiwe sana. I shout again, praise the Lord. The revival is here in the name of Jesus. Shout a better amen this morning. Hey, Shakaya Manakataya. Praise the Lord. Verse 39. And Pharaoh said unto Joseph, for as much as God has shown you all this, there is none so discreet and wise as you are. Verse 40. You shall be over my house, and according unto your word shall all my people be ruled. Only the throne will be greater than you. Farao akamwambia, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akachallenge ile hekima umeibeba. Ikiwa bado tuko na watu wa kutuchallenge Pastor Annie, hatuna ground bado ya kusimama. Until we overcome our competitor, we remain with the record. I don't know if I'm talking to the rightful people. Makatarabakaya. Until tufikie uweza mahala hakuna mtu ambaye anaweza akatuchallenge. Yoshua akaambiwa hakuna mtu atasimama mbele yako. Kama nilivyokuwa na Moses, nitakuwa na wewe. Until, Bwana Yesu asifiwe sana, ground ibakie, sisi ndio tuna dominate. Hatuwezi tukaona greatness. Turudi katika maandiko yetu ya kumalizia, ndio niachilie kile ambacho Mungu alikuwa anahitaji nikiachilia asubuhi ya leo. Wakati nimekuwa Roho Mtakatifu akinizungumzia kuhusu andiko hii na sehemu yetu ya kutii. Unapokuwa na wakati utasoma Philippians chapter number 2. Inazungumza Yesu alipoonekana akiwa na umbo kama mwanadamu. Alikuwa mtii hata mpaka kwenye mauti. Na kwa sababu alikuwa mtii mpaka kwenye mauti, Biblia inasema Mungu amemkirimia. Sema kukirimia. Neno kukirimu inatokana na ngeli ya ukarimu. When you do good, good will come back to you. Praise the Lord. Mungu amemkirimu jina ambalo linapita majina yote. Kwa hilo jina kila goti linapigwa. Kwa hilo jina kila ulimi unakiri. There is a level mahali unafika, Competition inanyamazishwa. I'm repeating this. There is a level mahali unafika, competition inanyamazishwa na kuondoka. Bible inasema Daniel alikuwa na excellent spirit kuliko maraisi, akawekwa kusimamia ufalme wote mzima. Ninajua Pastor Hana umesoma habari ya Danieli. Hawa maraisi, hawa masatrap wakimwekea mtego asiombe, lakini alifungua bado dirisha. Bwana asifiwe sana. When the spirit of excellence is knocking at your doorstep, no matter any challenge that may come on your way, mlango wako, dirisha lako utaendelea kulifungua, because ubora hauwezi ukapingwa. Ubora, neno ubora inamaanisha it is a standard ambaye imesetiwa. I can feel the Spirit of God is speaking something here. Ubora is a standard ambaye imesetiwa. Pastor Lucas, there is a standard Mungu ameiset mahala ambapo ukifika ina activate everything ambaye umeandaliwa tokea mwisho. The standard of Jesus Christ was to go through the cross. Msalaba ilikuwa the utmost goal for him to overcome, to be given that key. What is the standard and the goal that have been set before you? The book of Hebrew inasema Yesu katika nyakati zake alimtolea Mungu sana machozi mengi na kulia, na akasikizwa kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. There is a time in life where you find Madam Elizabeth, your life is full of tears. Kuna watu watakufariji nyamaza. Kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kushout kama Bartimayo mwana wa Timayo. Sometimes comfort, it is not what we need. Am I talking to somebody? Comfort sometimes is not what we need. Matthew chapter number 2 verse 18 inasema ya kwamba kilio ikasikika Rama, Raheli akililia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa maana hawapo. There is a time you can say yes, comfort me. But sometimes you can say no. I think this is not the right time to be comforted. Because being comforted, it ushers you in comfortability. And comfortability will never produce a result that you are looking. Praise the Lord. When a woman, she's about to give birth, sometimes unaweza kuta the husband anakuja anamwambia, honey, it is okay. It is okay, baby, don't cry. That kind of words are good, but not good for that season, for that time. That time, the only word which is good, it is push. Hallelujah. Hallelujah. Hauwezi ukasikia mkunga anasema tulia, anakuambia fanya nini? Sukuma. Tell your neighbor, sukuma. There is a season of being comfortable, and there is a season of push. I have been pushing here. Praise the Lord. Hallelujah to Jesus. You know, I've been here pushing. Amen. Am I talking to somebody this morning? Hallelujah. Praise the Lord. I've been here pushing. Sometimes my good friends, sisters and brothers, they can just come and say, it is okay. It is not okay until it is okay. Hallelujah. It is not okay until it is okay. I have a testimony today. I have a testimony today that huyu Yesu, ambia mwenzako huyu Yesu, sema huyu Yesu, huyu Yesu anatenda maajabu. I am a living testimony. Sometimes push inatupush kutoka kwenye ile level tumekuwa. Ninahisi kuweza kuhimiza mtu asubuhi ya leo.
Unaleta matunda. Kutii ni nini? Kutii, it is when you are in agreement, even when the situation it is not pleasing, but you encourage yourself as you are keeping going. Unaimba ule wimbo unasema, ninamjua aliye mwamba wangu, aliyeniokoa, Bwana Yesu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa, Bwana Yesu. Sometimes unahitaji kuwa na nyimbo Mama Tashi in your life. When the situation is against you, rise up by the power of God and speak. I know, hallelujah, the one who is caused me is faithful. I know the one who calls me is able to do exceedingly abundantly beyond what we pray and ask. Ah, shout a better amen this morning. Do you know your father? That is the preaching we had from our mom last time. Do you know your father? I ask you once more again today. Do you know your father? Who is your father? My father is rich. My father is God, the creator of the heaven and the earth. Do you know your father? Pastor Anita reminded me, hata kwenye mlima kona kondoo wanono. Hallelujah. Anaweza tu akaamua akauza hata kondoo moja akateremsha hiyo cheki kuja kwenye maisha yako. Handarabasikatalabakaya. Ondoka kwenye uso wa kujikunja, maana baba yako ni mfalme wa wafalme, ana nguvu, uweza na mamlaka. Asubuhi ya leo, jambo ambalo Bwana anatuchochea ni kwamba toka mahala hiyo kwenye hiyo level upo, panda hapo juu katika jina la Yesu. Anza kutafuta Bwana. Begin to break every barrier in the name of Jesus Christ. Anza kuvunja kila barrier. Mistari yote ambayo imewekwa, break it in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't settle for less. Don't settle for less. I can feel kama vile our senior pastor ametuombea. We are going. Nikawa jana na hii wiki yote nzima nikifuatilia mitandao, revival imeenda kwenye dunia nzima sasa hivi. Hata Amerika, baada huyo jamaa ambaye aliuawa, huyo mhubiri, revival imeenda mpaka nikaona mpaka Italy. Watu wakaenda, kuna mji pale Italy unaitwanga wa shetani, ambao uko na sanamu za kishetani, ambao unaogopwa. Niliona vijana wakienda pale wa Protestant wakisema Jesus is Lord. Nikakumbuka hiyo revival imesaliwa wapi? Mombasa. Revival hiyo imesaliwa na madhabahu gani? Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. The same revival ambao men are celebrating across the globe imesaliwa kupitia nabii wa nyumba hii, Apostle Jane Kamau. We are the sons of this revival. We have Jesus. We have the word of God. Mungu anachotusihi ni hapa asubuhi ya leo. Inuka, panda hapa juu. Hallelujah. Panda hapa juu. That is the message. Wale watu watatii wapande hapa juu. Panda kwenye maombi sasa. Panda kwenye ibada yako sasa. Panda kwenye matoleo yako sasa. Panda kwa kuanza kutafuta Bwana. Kuna jambo Bwana anahitaji atuonyeshe. Hapo ndio nilikuwa ninataka nimalize. Ni jambo gani Bwana anataka kuonyeshe? Ushindi wako haupo hapo kwa hiyo ground mahali umekaa. Umesikiliza ground kwa muda imetosha. Panda hapo juu katika jina la Yesu. It is enough listening on the ground. Tumechoka sasa na muda wa kusikiza ground. Tunapanda hapo juu. Hapo juu ipo neema. Kuna Uponyaji hapo juu. There is miracle hapo juu. There is healing hapo juu. Haleluya, shangilia Yesu asubuhi ya leo. Shalalabakatalaba rekete kapayanda. Yesu akaambia wanafunzi, panda kwenye upper room. Haleluya. It is in the upper room where God is going to speak to us clearly. Praise the name of Jesus. Panda hapo upper room. God want to speak to you in the name of Jesus. Ondoka mahala pale, hata kama umenokiwa na shida chini, hata kama umewekwa na shida chini, the Lord says, hallelujah. Bana Masaya, Mika kanena maneno haya akasema, msifurahi adui zangu, wakati nipo gizani Bwana ni nuru yangu, wakati nipo chini Bwana ataniinua tena. Hallelujah to Jesus, hallelujah to Jesus. Adui alipoona Yesu kwenye msalaba walifikiri ya kwamba wameshindwa, lakini saa 9 giza ilionekana. I declare prophetic word to you in the mighty name of Jesus. Hata kama wameona wamekuweka kwenye msalaba, lakini saa 9 ipo giza ambayo itaonekana. Siku ya tatu kaburi liko wazi. Unapoinuka juu, unapopanda juu, kuna vitu ambavyo vinaanza kuwa na uchache, vinaanza kuwa na mapungufu. Bwana anachongojea katika ibada siku ya leo. Pokea roho ya kutii, pokea roho ya kutii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Bartimayo alinenewa akavunjwa moyo, wakati Yesu alisema muite, walimwambia nyamaza na kuita. Nami natangaza katika jina la Yesu, wakati utii wako ambapo utamfikia Bwana, Bwana ataweka shetani chini ya miguu yako. Biblia inasema when your obedience will attain the level, God is going to put your enemy under your feet. Bwana asifiwe. Simama, kanyaga kanyaga shetani chini, simama kwa miguu yako in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Petero kinasema wakati utii wetu utakapofikia Bwana ataweka shetani chini ya miguu yako. Tangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Inua mikono yako na ufungue kinywa chako kwa dakika moja hii. Mwambie Bwana, niko mahala hapa, ninapanda tena hapo juu. Shakatara makaya. Lord, this morning, Jehovah Jireh, I am standing, King of Glory, before your presence, my Father. Imanana katara bazaya. Ninapanda hapo juu mara nyingine. Neema yako mahala ilipo, ushindi wako mahala ulipo Bwana. Nisaidie asubuhi ya leo Baba kuondoka mahala ambapo nimekuwa. Ninakutii asubuhi ya leo Bwana, ili ya kwamba adui akawe chini ya miguu yangu Baba. Pokea sifa na ibada, kwa sababu Bwana kuna jambo umelitenda. Shakatara mazaya. Shukuru Bwana asubuhi ya leo, shukuru Bwana asubuhi ya leo. Ramana mazakatara bakai. Ushanda.